Sasa Tanzania ndani ya mwezi huu kuna mechi ngumu ngumu sana tunaweza kuzitazama pale uwanja wa Taifa. Lakini tukianzia hii ya timu yako ya zamani Simba Sports Club, Jumamosi inaingia uwanjani kupambana na AS Vita ya Congo. Unauonaje mchezo huu, utakuwa vipi labda kwa upande wako ukiwa kama kocha, si mchezaji sasa?
Na nikumbusha mbali, nicheka kwa sababu nakumbuka mbali, nimepitia huko kote. Nimekutana na pressure, nimekutana na shinikizo, nimekutana na shabiki, mapenzi ya washabiki, unaona nini mashabiki wanahitaji, lakini baadaye nabaki majukumu yako kama mchezaji. Niseme tu shortly kwamba kwenye mechi hii ya kwenda ya mwisho ya Vita na klabu yangu ya Simba Sports Club ni mechi muhimu sana. Ni mechi muhimu, ni mechi ambayo kwanza inaweka heshima kitaifa kwenye taifa letu, tujengea heshima taifa letu, lakini pili inajengea taswira au sura nzuri ya kuweza kujitangaza Simba kama club kimataifa na ulimwenguni, Afrika na ulimwenguni kwa ujumla, kwa kuweza kuqualify kwenye hatua ya robo finali. Ni hatua ambayo kwa miaka nenda rudi, miaka mingi kidogo nchi yetu imekuwa, timu zetu hazijapata bahati ya kuweza kuqualify kwenye hatua ya quarter final ya klabu bingwa barani Afrika. So mimi kwangu nasema I'm proud of Simba kwa sababu kwa namna moja au nyingine tunaonekana kukua kwa soka la nchi yetu. Lakini tu kikubwa pamoja na hayo yote ni kwamba lazima niseme ukweli kwamba leo hii ukinivalisha jezi nitakuwa na swali moja tu au na swala moja tu la kulizungumza kwa wachezaji wa Simba, kwamba wachezaji wa Simba wataifanyia nini Simba? Hilo ndio neno langu naweza kuwaambia wachezaji wa klabu yangu ya Simba kwamba pamoja na yote walioyafanya, utumishi waliokuwa kwa muda waliokuwepo ndani ya klabu ya Simba, lakini kuna moment inakuwa special moment.
Nafikiri uliutazama mchezo kati ya Simba na JS Saoura pale nchini Algeria. Kwa mpira ule ambao waliucheza, unafikiri unaweza ukatupa matumaini wa Tanzania na wa Simba kwa ujumla kufikia mafanikio ambayo unaweza ukazungumza hapa?
Ya Simba imekuwa ikiimarika, Simba imekuwa ikiimarika. Ukiangalia matokeo ya mechi ya kwanza away na Vita, idadi ya magoli iliyopoteza. Ukiangalia mechi ya pili ya away na Al Ahly, idadi ya magoli iliyopoteza. Ukija ukiangalia mechi ya mwisho na JS Saoura, unaona kuna mabadiliko chanya. Nafikiri ongezeko la kichwa cha pili kwenye benchi la ufundi pia imeleta matokeo chanya. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo uongezeko wa bwana Mr. Kitambi kwenye benchi la ufundi la Simba kunaleta tija, kunaonekana kuna kitu kinazungumzwa na wanapata solution. Lakini halikadhalika ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja wa klabu ya Simba, ukimwangalia wao alicheza mechi ya kwanza ya Vita, sio huyu, amekuwa akiimarika kila siku. Ukimwangalia Juuko Murshid amekuwa akiimarika, ukimwangalia hata Bukaba dogo wangu amekuwa akiimarika, hata wachezaji Niyonzima ambaye amekuwa hakupata nafasi awali mwanzo, lakini unamwangalia akiingia ana maintain content team, anabadilika. Kwa hiyo kuna mabadiliko ya individual players ndani ya klabu ya Simba, lakini pia kuna mabadiliko generally ya team. Ukiangalia performance ya Simba kwenye mechi zake sita za mwezi uliopita, kuanzia mechi ya Yanga, kuanzia mechi ya Al Ahly mpaka kufikia mechi ya kwenda kucheza na JS Saoura, ndani ya mechi saba amepoteza mechi moja ambayo ndio hiyo ya JS Saoura na ni away. Tuna changamoto nyingi tunazokutana nazo away, siwezi kuwalaumu sana. Binafsi nasema wamekuwa wakipata matokeo mechi uwanja wao wa nyumbani. Hilo ni swala zuri, lakini tu niseme nitoe angalizo, tusiingie na matokeo mfukoni, kwa sababu mechi yenyewe inavyozungumza au taswira ya mechi kwa ujumla inaonyesha kwamba ni mechi ambayo inatakiwa tuiwekee intention, mechi ambayo tunatakiwa tuichukue seriousness, na mechi ambayo tunatakiwa tuingie tukiwa na tahadhari zote. Lakini kikubwa niseme kila mchezaji wa klabu ya Simba anatakiwa ajitolee kwa 100% au ikiwezekana 120% kwa maana ya kuweza kupata matokeo, kwa sababu hakuna njia mbadala yoyote inayoweza kuinusuru klabu ya Simba isipokuwa tu ni kupata matokeo. Kwa hiyo matokeo ni jibu tosha kwa klabu ya Simba kuweza kufanya vizuri na kusonga mbele.
Ulipata bahati ya kusimama katika benchi la ufundi la Simba, kipi ambacho ungeweza kuambia wachezaji wako wa Simba?
Moja tu, Simba imefanya yake, nyinyi kama wachezaji mtaifanyia nini klabu ya Simba? Basi kwa hiyo kila mchezaji ajue jukumu lake ni kujitoa 120% na si 100%, kwa sababu hakuna namna nyingine yoyote Simba inayohitaji kwenye mechi hii. Simba inahitaji ushindi tu, matokeo tu.
Kwenye mechi ni mechi ya matokeo. Kuna mechi za kusema unatengeneza performance, lakini hii ni mechi ya matokeo. Hatuhitaji sana performance. Tunachohitaji ni kujitoa kwa 100%, concentration, umakini, uangalifu wa hali ya juu, alimuhimu Simba kupata matokeo.
Na mtazamaji wa Wabantu TV, ni kukumbusha tu kwamba unaweza ukaipata interview hii moja kwa moja kupitia katika YouTube channel yetu ya Wabantu TV.